Asante sana. Kwa majina naitwa Nuru Okanga kutoka hapa Kakamega, na jinsi tu niliambia watu wangu ya kwamba leo siku ya Monday nitakalia mtihani. Nashukuru Mungu nimeamka mzima, nikafika shule mapema na mtihani imeanza leo. Tumeanza na msomo ya hesabu leo. Nini ya kwanza, pepa ya kwanza imekuwa hesabu. Na watu wengi wanaweza kuwa wanauliza ni kwa nini nimeamua kufanya standard 8. Kila mtu anakuanga na maono yake na pia kila mtu anakuwa na hasima yake. Mimi kwa nini nimeamua ya kwamba nataka hii kufanya standard 8 ili nikuwe na hiyo certificate? Maono yangu ni kwamba 2027 niko kwa ballot na baba yangu alikufa mapema, sikuweza kusoma. So nikaona ya kwamba nirudi nifanye hii mtihani ya standard 8, nitafute hizi karatasi kwa sababu MCA inahitajika tu kuwe na certificate ya standard 8 usimame pitishe na IEBC. So nashukuru Mungu kwa hiyo maneno amenifanyia. Pia watu wengi wananiuliza nilikuwa nasoma saa ngapi. Kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Wajackoyah, alikuwa ameniandikia mwalimu kule Nairobi na mwalimu ambaye amehitimu. Kwa hivyo mimi niko sure ya kwamba hii mtihani hata kama sitafikisha ile marks ambayo watu wanatarajia, marks 250 kwangu iko sawa. Hiyo 250 mimi natarajia kuipata na itakuwa sawa. Sitaji kupata marks 300, 400, hapana. Hiyo limit ya 250 to 60 kurudi chini mimi niko sawa nayo. Yeah.
Baada ya hiyo labda pengine unatarajia kujiunga na kidato cha kwanza, cha pili?
Baada ya hii mtihani pia natarajia nijiunge ama ni join form 1 kuendelea mbele mbele ili nitimize ndoto yangu, kwa sababu mimi ndoto yangu ni kwamba nitakapopata hii certificate ya standard 8 ni join nifanye form 4, pia kutoka hapo nikifanikiwa kupita niendelee, kwa sababu mimi naamini ya kwamba, kwa sababu mimi najiamini, nitakapokuwa na 70 years nitakuwa nasimama president ya hii nchi. Hiyo ndio mafikira yangu na hiyo ndio focus yangu na ninajiamini hivyo hivyo. So nikiwa na 70 ama 80, acha niseme 75, nitakuwa nawania kiti ya president katika taifa yetu ya Kenya. Na hiyo kiti ya president inafaa mtu akuwe na makaratasi ya kutosha. Ndio unaona niko kwa mikakati ya kusoma na vitu zangu nafanya public. Najua watu wengi wamenikashifu wakaniambia, oh, singeweka kwa mtandao, singefanya nini. Wengi wamenitusi ati siwezi jiona miaka. Tuko na watu wengi ambao wanafanya hiyo mtihani, siko peke yangu. Ukificha uchi yako, ukificha magonjwa, mwisho atakufa. Lakini mimi naifanya public ili nitakapoenda kwa ballot mtu yoyote asinizuie ya kwamba nimeenda Riverbank nikanunua makaratasi. Hapana, mimi sijaenda Riverbank. Certificate yangu ya standard 8 inatoka hapa Mumias Muslim, na niko na imani hata mtihani yangu ya form 4 naweza fanyia na Mlungu kwetu ama tena nifanyie Mumias Muslim. So maono yangu ni kubwa, nahitaji watu wanishike mkono, viongozi wa Kenya wanishike mkono ili hizi ndoto mimi nitimize.
Na labda pengine ukisema ya kwamba watu walikuwa wanakukashifu kwa sababu ya miaka, wewe una miaka mingapi kwa sasa hivi?
I'm 32. Na mimi naamini ya kwamba masomo haishi. Hata Wajackoyah ako na 60 something na anasoma. So watu wengi wamenikashifu. Lakini mimi nikawaambia, mimi huwa nawaambia kwa mtandao, kama Oscar Sudi hajasoma na ni mbunge, mimi ni nani nisikuwe MCA? Na mimi makaratasi yangu itatoka public. Kila mtu anajua Okanga amefanyia mtihani Mumias Muslim, Oscar Sudi alifanyia wapi, lakini ako na document. So watu waache kelele, hii kazi lazima tung'ang'ane tupate makaratasi ili 2027 mimi niko tayari kufanyia watu wangu wa Kholera Ward kazi. Nao ndio wamenisukuma nirudi shule, sababu nilikuwa nikienda huko nikipiga kampeni, wazee wananiuliza uko na makaratasi? Wewe ni kijana mzuri, tunataka ukuwe na makaratasi. So pia Wajackoyah akanishauri, kaniambia rudi kwa shule, register mtihani, na nikafanya hivyo. So nashukuru Mungu.
Mtoto wako wa kwanza kwa class gani?
Mtoto wangu wa kwanza ako standard 6. Ya pia yeye tuko na yeye kwa mtihani pamoja.
So mnafanya mtihani?
Yeye ako huko Nairobi, pia mimi nika hapa, nimeamua kufanyia nyumbani.
Okay. Yeye anafanyia shule gani?
Kuna shule ingine ya Waarabu huko nilimpeleka private huko, shule ya Waarabu Waislamu huko anafanyia huko Nairobi.
Sasa yeye anafanya 6, wewe unafanya 8.
Yeah.
Ah, okay, sawa.
So labda pengine tu ushauri wako kwa wale watu hawakupata nafasi ya kusoma wakati wao, na sasa hivi kuna nafasi vile vile ya kuweza kuendeleza masomo yao hata wakati miaka imeenda.
Ushauri wangu mimi nataka kuambia Wakenya wote wasi give up. Ku give up ni kitu mbaya sana. Na pia nataka niambie serikali yetu ya Kenya ifungue mwanya ya kufanya hii standard 8 kwa sababu kuna wale bado hawana hiyo certificate. So nashauri watu wale wame give up, wanaona imefika mwisho. Hapana, masomo haifiki mwisho. Unaona mimi naendelea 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 mpaka nifike kwa degree, kwa sababu maono yangu ni kubwa. Nimebeba maono ya hii nchi. Kama nitakuwa mzima, niko na maono kubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Thank you.
Asante Okanga. Wacha labda pengine tuweze kuzungumza na wengine tu. Kwako kaka, majina yako, alafu na labda pengine ilikuwaje, uliachia class gani? Mwanzo Okanga umetuambia uliachia class gani tena?
Unajua mimi huwa nakuwa public. Nilisema ya kwamba mimi ni drop out standard 3 but naenda kupass mtihani. Ni vitu nimesoma, hiyo paper ni vitu nimepitia. Majaliwa Mwenyezi Mungu, watu watashangaa ya kwamba mtu wa standard 3 amepeana marks 250. Yeah.
Sasa hiyo class 3 ukiacha ilikuwa mwaka gani?
I think ilikuwa 2007.
2007.
Yeah.
Okay. Sawa sawa kaka.
Kwa majina mi naitwa Frederick Mwanza, natoka maeneo ya Butere. Na jambo la kwanza niko na furaha kubwa kwa kupata chance.
Labda Fred, kuna miaka mingapi?
I'm 45 years. Yeah. Na niko na furaha sana kupata chance ya kuweza kufanya mtihani mwaka huu wa 2023. Mimi nimekuwa mchungaji, lakini kuna wakati mmoja nilikuwa nimekaa kwenye madhabahu na tukaambiwa na wakubwa wetu ya kwamba hata kama we ni mchungaji una uwezo wa kuomba even the angels, malaika watoke mbinguni washuke, but you don't have any certificate, be ready to pack and go home. So hiyo kitu niliona ikiniuma kidogo na nilikimbilia, nilitafuta ushauri, nikaenda kwa shule moja inaitwa Kamasha Primary, nikakutana na head teacher, nikamweleza hali zangu vile zilikuwa, na akaniambia kuna chance niende niregister mtihani kama private candidate. Nikafanya hivyo, njia zikafunguka, na leo nimefurahi kwa sababu nimeanza na pepa ya kwanza mathematics, na imani ya kwamba nitafaulu. Labda kama kuna mimi ni mzazi, I'm a parent too. Niko na watoto. Mtoto wangu wa kwanza amemaliza university na ako kule, kuna kampuni inaitwa West Kenya, so ako kule for internship. Tangu aende kule hajaipata kazi yoyote. So hata pia ninaomba huyo mtoto kama serikali, huyo anaitwa Caroline Nyaroso, kama serikali ama mheshimiwa rais, rais wetu ambaye ni Uhuru, Mheshimiwa William Ruto aweze kunisaidia huyo mtoto apate kazi, aweze kunisomesha mimi. Natamani sana nisome, hata ni fly, nipae huko kwa mawingu, nikimbia hata kwa ndege ama niwe pilot wa ndege, na nitashukuru sana.
Labda Frederick, kile kitu ambacho kilifanya ukaacha shule ilikuwa ni nini na uliacha lini na labda pengine mbona saa hizi ni mambo tu na kusomea huyo mambo ya uhubiri, ama unatarajia labda pengine baadaye unataka kusomea kitu kingine tofauti?
Mi naomba hata niwe pilot, naomba, natamani nipae huko kwa mawingu, niwe pilot wa rubani wa ndege. Na mimi nilikuwa mara yangu ya mwisho kutoka shule ilikuwa mwaka wa 94, 1994. So wakati baba alikufa, maisha ikawa magumu, mama akatuacha akaenda, sisi tukatafuta, nikatafuta nisome lakini nikashindwa.
So uliacha class gani?
Niliachia darasa la saba, ilikuwa term 3. Ilikuwa term 3 class 7 Kamasha Primary.
Ushauri wako kwa watu tu wengine huko nje labda pengine.
Watu wasome, watu watafute wasome, kwa sababu bila masomo hata kuwa class representative, hata pre-unit representative itakuwa ngumu, itakuwa ngumu sana. Lakini ikiwa tutajitokeza tuende tusome, at least tutakuwa mahali. Alafu this is my request to the government. This is my request to the government. That this year's KCPE is the last. Hakutakuwa na mtihani mwingine wa KCPE. Na kuna watu ambao pengine hata hawakujua huu mtihani ni wa mwisho. So ombi langu kwa serikali ni serikali iweze kupeana chance nyingine kwa watahiniwa wengine wale ma private candidates Waende warejeste, hata kama watapeana nafasi ya 2024, wawasaidie pia hao wengine wawe mahali. Alafu jambo lingine, mimi naomba kupita huu mtihani, na nikipita ninaomba Mheshimiwa Ruto anisaidie hata nipeleke ama waheshimiwa ama muhisani yoyote anipeleke high school. Mimi niko tayari kusoma, no matter niko na watoto wako shule. Nikipata huo msaada mimi nitasoma, niko tayari hata kama watoto wengine wadogo watanicheka, mimi sina shida, nitasoma.
Sawa sawa. So umesema ulikuwa Kamashia, ukatoka Kamashia, bado umerudi Kamashia. Miaka mingapi baadaye ndio ukarudi tena shule?
Is around 29 years.
Wow.
29 years, and God has done to me. And I'm very happy because today I have sat for the first paper, which is mathematics. And I'm very much sure that I'm going to perform.
Oh, great.
Yeah.
Unatazamia utapata marks ngapi?
Mimi ninatarajia nipate not even hata nikigonga 400 ama nigonge 300 above 350.
Oh, great. Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto nane. Niko na watoto wanane, but wa mwisho anaenda grade 2, I think.
Wa mwisho?
Ako grade 2.
Hakuna mwenye mnafanya naye saa hizi? Grade 6?
Grade 6 niko na mtoto mwenye anafanya grade 6 anaitwa Betty Auma. Blanda AC Primary School Butere. Anafanya huko.
Na wewe uko wapi?
Na mimi niko hapa Mumias, inaitwa Mumias Private School, yeah.
Oh, great. I wish you well. Natarajia kwamba utapita vizuri. Labda pengine tupate sauti ya mama.
Oh, asanteni, asanteni. Nashukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimepata katika shule hii ya kuniwezesha kufanya mtihani wangu.